Watazamaji wa Mbalizi TV, kama unavyoona mshike mshike ndo unaanza namna hii. Ya ni mechi kali kati ya Mbalizi na Itua ya inafanyika hapa shule ya msingi Msongwi. Kama unavyoona mshike mshike.
Naitwa Ibrahim John Mwakatima, ni kocha na ni mwanzilishi wa timu ya Mbalizi Young Life Club.
Ndio.
Ko Young Life kama Young Life inajihusisha na ni taasisi ya kidini isiyo ya kiserikali.
Sawa.
Ni taasisi isiyo ya kiserikali ya kidini ambayo lengo lake kubwa ni kumtambulisha kijana kwa Yesu, kumfikia kijana. Vijana wengi wako kwenye michezo, vijana wengi wako kwenye maeneo kama haya tuliopo, na kama hapa unavyoona hapa pana vijana wengi na vijana wengi wanapatikana kwa njia hii.
Ndio.
Kwa tunaamini kupitia mpira tunaweza tukawakusanya vijana pamoja na tukawaondoa kwenye yale makundi mengine ya mabaya au negative group ambazo zinaweza zikawapelekea vijana kwenye vishawishi vingine na tabia nyingine zisizofaa.
Sawa, kocha, unawaambiaje vijana ambao wako nanilia wanatamani kufika maeneo haya kushiriki pamoja na nyie, unawaambiaje?
Kwanza milango iko wazi, tunawakaribisha vijana. Kama nilivyosema awali, lengo letu ni kuwafikia vijana zaidi na kuwatambulisha kwa Yesu na kuwasaidia kukua katika imani yao. Hilo ndo lengo letu kubwa. Tunawakaribisha vijana popote walipo. Kwenye timu yetu tunajiunga bure na tunafanya klabu siku za Jumamosi, tunakuwa na michezo mbalimbali na pia kuna vitu vingi vya kujifunza, elimu ya rika kwa vijana na vitu mbalimbali, mahusiano, vyote hivi huwa vinafundishwa kwenye Young Life.
Nini changamoto sasa ambazo mnakutana nazo?
Changamoto tunazokutana nazo kwa sasa, wakati fulani changamoto ya nauli, unaona kama huku nimekuja na vijana lakini vijana ni wachache, kwa hizo ni changamoto. Changamoto nyingine, ruhusa kwa wazazi kuwafikia vijana, maana kwenye Young Life tuna club, tuna camp, tuna campaigners na tuna club, tuna camp, tuna campaigners, tuna retreat camp. Zote hizi tunazifanya ili tu kuwasogeza vijana kwa Yesu. Changamoto zipo nyingi, changamoto kubwa ikiwemo ni uchumi. Pia kama kuna mtu anaweza akatudhamini jezi, mpira, kama mlivyoiona timu bado haijakamilika, ndo kwanza tunaanza na tuna malengo ya kufikia mbali. Kwa kama kuna mtu anaweza akatudhamini jezi, mpira, milango iko wazi. Karibu.
Asante sana kocha.
Asante.
Lilianzia mahali moja panaitwa Texas, Marekani, na bwana mmoja ambaye anaitwa Jim Heyman. Na huyu bwana yeye alikuwa ni kiongozi wa vijana mahali fulani kanisani, kwenye kanisa fulani. Sasa wenzetu nyakati hizo ambapo maanake miaka ya 1938 hivyo tayari walikuwa wamesha undergo, yaani walikuwa wameshaendelea sana, si ndivyo? Mapinduzi makubwa. Kwa hiyo unakuta vijana wadogo wanamiliki mali nyingi na vitu kama hivyo, wanafanya anasa tofauti tofauti na hivyo. Kwa hiyo manake vijana walikuwa kanisani hawapatikani kabisa.
Kabisa.
Kwa jambo ambalo lilipelekea yeye katika kufanya maombi hivyo, kuishi hivyo, alipata maono. Alipata ono kwamba kila kijana mahali popote apate bahati ya kusikia habari njema za Bwana Yesu Kristo. Na mahali popote, wapi anapatikana zaidi? Si kanisani, si umenielewa? Maana wangemhitaji zaidi kijana angefika labda kanisani na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini kijana? Kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kijana ndiye mwenye nguvu, si ndivyo? Ukimtaka labda pengine ndo wanaotumiwa hata kwenye maandamano, si ni vipi, mtu akitaka kufanya kitu chochote anaweza kumtumia kijana kwa sababu ana nguvu pia. Kwa kijana huyu tukimtengeneza akiwa mzuri, maanake tunakuwa tuna nchi ambayo ni tulivu pia. Kwa hiyo kuna wazee ambao walimfuata Jim Layman wakamuuliza, sasa wewe uko hapa unafanya nini? Kwa sababu vijana unawaongoza wako wapi?